Wote tusije tukadanganyana. Aliyoyafanya wakamwamini, lakini wengine wakaenda zao kwa Mafarisayo wakawaambia aliyoyafanya Yesu. 47. Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya baraza, wakasema, tunafanya nini sasa? Maana mtu huyu kwa uamsho wa nguvu. Mimi naamini ya kwamba wamo wahubiri humu kanisani wanaotamani sasa nguvu za Mungu, wanatamani kufanya ishara na miujiza, wanatamani kufanya matendo makuu ya Yesu. Na yaani ukumbuke, usisahau ya kwamba katika Mathayo sura ya 28 18 mpaka 20 ndilo agizo ulilopewa na Bwana. Usikwepe mahali pale. Jamani, amina. Kwa hiyo tunapozungumzia kwa habari ya maandalizi, lazima tufahamu hata Yesu alipotaka kuja kuzaliwa duniani kulikuwepo na maandalizi. Na ukisoma kile kitabu cha Isaya anasema ya kwamba bikira atachukua mimba na atazaa mwana. Jina lake ataitwa nani? Maana ya Emanueli ni nini? Mungu pamoja na. Muulize mwenzako, Mungu wewe unaye? Yuko pamoja na wewe? Unajua kwa nini tunaulizana? Kwa sababu kuna mambo fulani kama niliyoyasema hapa wakati wa kujifunza Biblia, nani, kipindi kile cha watu wazima, kujifunza shule ya watu wazima, nikakwambia kuna mambo mimi natembea nayo kwamba Yesu akirudi namuuliza hivi, Yesu ukirudi mimi nitakwenda kweli? Maana usije ukafikiri mimi sina, mimi nayo kibao. Sasa wewe unayejihesabia wewe ni mtakatifu, hongera. Tuko kwenye karakana, tuko gereji, na kila mmoja atatoka kwa siku yake. Jamani, amina eh? Kila mtu atatoka kwa siku yake na tarehe aliyopangiwa, na ndio maana tuko foleni. Huyu anakufa, anafuata mwingine hapo. Wakati fulani, mwaka fulani, mwaka 94 nimelazwa pale Bububu. Sasa unapoomba Mungu, usipokuwa unaonyesha dalili za uponyaji, wewe bado uko ICU. Maana mtu wa ICU hata maji haombi. Hamna. Wangapi walishaingia ICU pale? Ni wawili tu. Jamani, wangapi walishawenda chumba mahututi? Wangapi? Unaona? Sasa mzee ametokea huko, kwa hiyo ndo anapajua. Kule kuna soma mishale tu. Unakwenda unagonga mwisho halafu unarudi. Yaani ndio uhai wako uko pale. Ukiona umeanza kugonga kwenye redi kule, habari haipo. Habari haipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kama aina tatu za maandalizi. Maandalizi ni nini? Maandalizi ni matayarisho ya jambo fulani ambalo unategemea kulifanya. Ndiyo maana ya maandalizi. Na maandalizi haya lazima yawepo katika vipimo ulivyoamua kuvipanga mwenyewe. Sio ukae. Unajua, sikilizeni, ni kwamba kwa wale ambao tuna familia huwa tunapimana. Mama akiingia ndani tu siku hiyo mmeoana tap, anachoanza kufanya ni kukupima kwenye viwango vyake. Hivi huyu ndio niliyemuomba wewe Mungu, ndio niliyemuomba huyu eh? Anaanza kukupima kwenye viwango alivyoviwekea. Mimi nataka mfanya kazi, wewe kazi unayo? Mimi nataka awe na gari, wewe unayo? Awe na nyumba, wewe unayo? Awe na mifugo, awe na shamba, wewe unavyo?
Anza kununua mwiko, unatupa uvunguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikuwa na binti yetu anaitwa Esther. Akaanza sasa, mchungaji, wakati wa shemasi, naomba unisaidie kuomba nini? Nataka mume. Unataka mume kumbe? Tukaanza kuomba, tukaanza kuomba. Ghafla moja mchumba ameingia. Alipoingia pale anaanza kuniuliza, sasa amekuja fulani, nimkubali nimkatae? Nikamwambia, sasa huu mtoto. Wewe tunachaguliana waume tena au wachumba, nenda kaoe kwa fulani. Nikamwambia hiyo ni hiari yako. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo tunatakiwa tufanye matayarisho ni kwamba kuna maandalizi ya muda. Kuna maandalizi ya muda ambayo unatakiwa ufanye mwenyewe, kutathmini kwanza kwamba haya ninayoyaweka kwenye malengo yanasomeka, hayasomeki, au yanafikika, hayafikiki. Je, yanatekelezeka au hayatekelezeki? Maana usije ukafanya jambo ambalo huliwezi kulitekeleza. Jamani, amina eh? Mimi katika kitu ambacho ninachokiamini kwa Mungu ni hiki, ni kuendelea kutunza imani na imani ipande viwango. Hapa nataka nikwambie, kwa mtazamo wangu mimi nilikuwa nimeshagonga mwamba kwamba mimi Bigambwa siwezi kuingia chuo hata siku hii. Siwezi. Maana vigezo haviqualify. Darasa la saba utaenda chuo kufanya nini? Kufanya nini? Tena darasa la saba lenyewe failure. Failure. Lakini by the end nilipookoka sasa nikajikuta niko na majitu ambayo yanajiita profesa, madokta, yananipa masomo yao. Alafu wakati mwingine sasa wale ambao wamekuja sekula pale, wametoka vyuoni, wamekuja pale, yani unajikuta unamtwanga na yeye anaangalia kwamba sasa na umepika 90. Maana ufahamu wangu na wake tofauti. Lakini sikiliza nikwambie, jambo analolifanya Bwana ambaye yuko chini kawaida huwa anakwezwa, kwa sababu neema ya Bwana ni ajabu, uweza wa Bwana ni wa pekee. Usikate tamaa, nyie mliokuwa wadogo, rudi shuleni, mambo yatakuwa salama. Jamani, amina. Nilikwisha kata tamaa. Siku moja nikakutana na yule mzungu aliyenisomesha na niuliza, hivi wewe ulishawahi kwenda chuo? Nikamwambia mwenzangu, yani hata kufikiri haimo. Siku moja amekuja na kundi la watu wale wazungu wakakaa kule nyuma kabisa, nikatwanga gombo, kumbe imewaingia barabara. Natoka pale tunateremka, ananiuliza ulishawahi kwenda chuo? Nikamwambia bado. Uko tayari? Nikamwambia hata kesho. Lakini sikiliza, kulikuwepo na changamoto. Mimi niliposema ndio hata kesho, mimi nilifikiri kesho tu nikachukue fomu nijaze. Lakini sikiliza, jambo la kwanza lililotokea, kulitokea vikwazo vya wakuu wangu. Kwa nini umemwambia yule mzungu nataka kwenda chuo? Kumbe hujapenda. Yuko pamoja na wewe. Yesu yuko pamoja na wewe. Jitunze, Bwana atatenda jambo. Baadaye ninaitwa naambiwa nenda kajaze fomu ya kwenda shule. Mwezi wangu akanisainia, baada ya kunisainia akanambia sasa uje Mbweni kuchukua mchicha pesa. Nakumbuka alinipa $6 mara ya kwanza. Mimi sikupita hata nyumbani kumwambia mke wangu dola hizi, nilikuwa sizijui eti. Nazijua wapi? Mimi nikapitiliza moja kwa moja benki. Nikachange, nikatuma, nikaleta risiti mama sasa safari imeiva ya kwenda Dodoma. Sasa mimi unaniacha. Nakuachaje? Mambo ndo yashaiva. Utajua mwenyewe, utakula jeuri yako. Haleluya. Nikatinga chuoni Dodoma, nafika pale naambiwa bwana kaburi la Kiswahili lile pale, nami mama yangu. Kiswahili kaburi lake ndio hilo Sasa hapa ni yes no. Naanzia wapi? Kile ukikutana na majitu how are you?
Where you come from? Wewe unatoa macho tu. Siku moja wazungu wamekuja, wanasema sasa tuwapokee, tukapanga mstari kutoka mlangoni mpaka kule wanakoelekea. Sasa jamaa mmoja tumekaa naye pale, anamuuliza what is your name? Hey, what is my name? Mzungu akamwambia I don't know your name. Jamani, haleluya! Yaani baada ya kumuuliza jina lako nani, lakini anamwambia jina langu ni nani? Unaona ujinga huo wapendwa? Sasa asubuhi tunaingia chepo, kuna wanaita chepo, yani kanisani. Mwanangu ameanza kuhubiri tako mwanzo mpaka mwisho, hakuna nilichomambulia. Bu. Nikamwambia rafiki yangu Pius, nikamwambia mwenzangu mimi nafunga begi. Yaani hapa mimi natoka gizani, wewe unafikiri mimi nitambulia nini? Kila wakihubiri wana translate kweli, wako wanatafsiri, lakini mwanangu natoka mtupu. Mwaka mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, semester ya kwanza nimelipua. Wakanitia moyo wakasema ukirudi tu Kiingereza kinapanda, nami sawa. Nikawa na vocabulary na nini na nakwambia rafiki yangu, watu wengi vocabulary mpaka uziandike wapi, hazipandi. Lakini sikiliza, Bwana alivyo mwaminifu, akawa anaweka dondoo moja baada ya nyingine, dondoo moja. Tukakutana mwalimu mmoja akanambia, kama wewe ni mtu mzima, vocabulary moja uhitaji mara 100. Nikasema mama yangu, mara 100? Yaani ile what maana yake ni what, maana yake yani mpaka mara ngapi? Mara 100. Akasema sawa, kazi ipo, twende. Tukaenda. Tumekwenda, by the end nikamaliza nina B kwenye Kiingereza, English course. B plus. Nikasema hiki ndio kianzio ambacho Musa aliulizwa una nini mkononi? Musa akasema nina fimbo. Sikiliza na wewe unalo jambo la kuanzia. Bwana ana kusudi, ana kusudi na wewe ukaifanye kazi ya Bwana, usikate tamaa. Yesu yupo, nguvu ipo, gonjwa lako lisiwe tatizo. Watu wengine wamejikamatia kwenye magonjwa. Oh, mimi naugua. Sikiliza nikwambie, mimi hapa nilipo nakwambia nilishawahi kukumbwa na kisukari, nilishawahi kukumbwa na pressure, nilishawahi kukumbwa na malaria, nilishawahi kukumbwa na typhoid, na vyote vinasoma, yani ukiweka kwenye kipimo kinasoma hakuna, maana yake imezidi. Lakini sikiliza, kwa neema ya Bwana bado ninadunda. Haleluya! Maana yake nini? Bado kusudi la Bwana, bado kusudi la Bwana anitumie. We kawe kagababo. Hasara hasara. Shetani hakukupiga ngwara. Sijaokoka. Wewe. Mimi sijaokoka. Hujaokoka mjini hapa. Watu watakulisha chips na wako tayari kwa gharama yoyote watakulisha chips. Wewe unafanya mchezo na shetani. Lazima uwe na maandalizi. Maandalizi mafupi. Kama hujajikabidhi kwa Yesu, kama hujaokoka, usije ukajihesabia haki kwamba unaenda mbinguni. Sikiliza, hakuna mbingu ya kuingiza watenda dhambi. Hakuna mbingu inayoingiwa ni wale waliomkataa shetani na kumkimbilia Yesu, wakasema Baba, niko mahali hapa, naomba uniokoe, naomba uniponye, naomba unitakase, naomba uniinue, naomba unihuishe. Sikiliza nikwambie, Yesu anafika mahali anasema, ukinikataa mbele za watu, nami nitakukana siku ile mchana mbele za Baba yangu, sitakuamini. Haleluya, haleluya! Usijihesabie haki. Yesu lazima anatamani roho yako wewe upate kupona. Sikiliza mpendwa, nataka nikwambie, mbinguni wataingia wale waliolikiri jina la Yesu mwana wa Mungu. Haleluya. Nzuri. Wewe nenda hospitali mwezi mmoja, alafu peleke kwenye eneo lile la wazuri, kwa wale ambao bahati mbaya kenchi zimepanda, alafu waulize ni mzuri leo eh? Usikilize atakwambia nini. Jambo la tatu, Maandalizi ya muda mrefu. Maandalizi ya muda mrefu. Na haya na hii inagharimu. Nini maana ya uamsho wa kiroho? Nini maana ya uamsho? Unaweza kuwa unajiuliza maswali mengi sana. Sikiliza nikwambie, yani uamsho ni sawa sawa na toba. Toba maana yake unapotubu, maana yake umegeuka na kuyaacha ya kale, unakimbilia yaliyo mapya, moja kwa moja, mbele kwa mbele. Kila naye kupigia pisi unamwambia hapana, nimeokoka, naenda mbinguni, niko kwenye laini, niko kwenye laini, niko kwenye laini ya Roho Mtakatifu. Sikiliza, Biblia inasema usiyekuwa na Roho wa Bwana huyo sio. Ukiamua kupona utapona. Maana maandalizi ni yako wewe mwenye binafsi. Wokovu wangu mimi sio wa maua wangu, hamna. Kila mmoja na wokovu wake. Kuna anavyo anachokiamini. Umeelewa? Mimi nimetaja mauzauza yangu hapa, nikikusimamisha, hebu tuambie basi wewe tatizo lako ni nini? Utaanza,
Mimi niko salama, sina hata moja mwenzangu.
Wewe muulize mwenzako una tatizo gani? Maana ya maandalizi au maana ya yani, unajua maana ya uamsho. Jambo la kwanza kabisa ni kufanya system ibadilike, yani ni kugeuka kwenye viwango vingine, kubadilika. Mimi sikilizeni, nilikuwa na dhambi nyingi. Alafu nilipokuwa na dhambi nyingi nikatafuta msalaba ule mweupe, usiku unawaka, nikauweka chumbani. Na kuna kale ka Yesu kanawaka usiku. Kwa hiyo nilipokuwa naamka tunapiga magoti, Baba naomba nisaidie, dhambi zimekuwa nyingi, hebu basi nisaidie unijibu Baba. Yaani nikiamka niko vile vile. Uongo ninatwanga, pombe ninapiga, gongo ninapika. Sikiliza nikwambie, wengi wanasema ya kwamba Yesu alikuja kuleta pombe. Sikiliza, Yesu hakuleta pombe, ameleta uzima, uzima ule wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la pili ni kufufua yaliyofifia, yaliyokufa. Kufufua yaliyokufa. Yapo mambo katika maisha yako yanaelekea kufa. Hezekia akaulizwa, akapelekewa na mjumbe akamwambia, sikiliza nikwambie, nimeleta habari ya kwamba usipotengeneza habari zako na nyumba yako unakufa. Yaani we mtu yuko mzee Saidi ametokea chupuchupu pale. Alafu anatokea mtu anamwambia mzee Saidi, usipotengeneza mambo yako huku Mnazi Mmoja utoke. Unafikiri angetoka? Hamna. Hakuna. Sasa walipomuona madaktari yuko hali mbaya, anamwambia mzee, bwana usiwe na mashaka, utapona. Hata kama anakata kamba baada ya siku dakika 5, wanakuambia wewe tulia, uko vizuri. Yaani wewe, yani uko vizuri kabisa, hufi. Kumbe dakika 5 tu hayupo. Wanasoma psychology ya mtu. Tengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la pili na ni kurudi tena kwenye nguvu mpya. Kurudi kwenye nguvu mpya. Uamsho lazima uambatane na tendo lile ambalo linaonekana katika kitabu cha Matendo sura ya 1 na mstari wa 8. Anasema kisha mtapokea nguvu akisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni Mungu kamili, ni nafsi ya tatu iliyo hai ambaye inahuisha mambo yaliyokufa yakawa hai. Kama ni ndoa inarudishwa upya, kama ni kazi umefukuzwa, wanakuambia sikiliza, unarudi kazini. Kama ni jirani yako amwongei, sikiliza nikwambie, Roho Mtakatifu lazima aingilie kati na jamaa zako. Ukishaokoka wakikutenga, wewe ndiye utakuwa kuwa namba moja wa kwenda kuamua zile habari zao.
Simjui sura, simjui mpaka leo ninapokuambia. Nikijaribu kumuuliza mama yangu, baba yangu alikuwaje, ananiambia usinirudishe kwenye machungu. Na nyamaza. Na nimejaribu kutafuta kaburi yake sikuiona. Sasa nilipopelekwa kulelewa kule, wakanifanya ni lile tambara la kupangusia. Siri tunajua matambara ya pale nje. Tambara. Lakini leo halo, fulani bwana, tunamtenga. Nikamwambia hapana, sikilize mpaka nije mimi. Nimepata kibali. Yupo kakangu mimi ameng'oka meno, ananipasia nguo mimi. Yule kakangu wa ukoo, mimi anachukua nguo zangu anakwenda kufanya kupasi. Namwambia baba usifanye, anasema hapana, we ni mtu maalum katika nyumba, katika ukoo wetu. Mtu maalum. Sikiliza, ni kwa sababu ya kwamba Yesu anatenda jambo, anafanya kila mambo ambayo yameharibika yanakuwa juu. Wewe kama mpaka natwanga suti za zamani na vaa sketi rafiki yangu. Wanakupa likaptura yaani wafungia hapa. Na wewe unajidai kwamba umepata kaptura, kumbe la mtu mzima. Limejaa chawa kibao. Unasema na wewe unalinga sasa. Inaenda kwenye mpira unapiga tikitaka zile za zamani, unakuta ni sketi. Na mambo ya kule kijijini si mnaelewa eh? Nguo ya ndani hakuna. Mpaka tumalize tena. Haleluya. Lakini sasa Bwana ameniheshimisha, nimekutana na watakatifu, nimekutana na wateule. Wewe ambaye ni thamani ya Bwana, sikiliza, roho ya mtu mmoja ina thamani kuliko ulimwengu. Kama huna habari, weka tu. Yesu amenipa kibali, kila mahali kibali, kila sehemu kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Juzi tuko kwenye kikao, eti na mimi nimesimamisha masikio kwa wasomi. Masikio hivi. Nini? Nimekuja kukutana na watu hawa jamani. Tanzania nzima na mimi nimo kwenye msafara wa mamba. Wewe fanya mchezo. Fanya mchezo. Shetani atakulaza kwenye majani au akulaza kwenye upupu. Kila wakati kama ndoa mbovu. Ikifika jioni unaanza kuwaza, hey, sasa leo sijui leo anatokea mlango gani? Kwa Yesu sio hivyo. Lakini jambo lingine, maana ya uamsho ni kuamka tena. Ukisoma kitabu cha Ezekieli anapozungumzia kwamba kuna mifupa mikavu, mifupa mikavu, yani wana wa Israeli wanafananishwa na mifupa mikavu. Yani mtenda dhambi ambaye hajampokea Yesu anafananishwa na mfupa mkavu ambao hauna nyama. Anaambiwa Ezekieli, tabiri mifupa hii ikaende kuamka. Maana yake nini? Maana yake weka uamsho mpya, watu wanyanyuke watende kazi.